Kwa sababu mimi kama mbunge wa Kiharu, Mungu ameniwezesha kulingana na ile kazi nilikuwa nafanya hapo mbeleni na pia ile training ambayo Mungu amenijalia nikapata. Nimekuwa wakati mwingi pia nakagua kazi ambayo inafanyika na mahesabu ambayo iko katika serikali. And I have to say that I am a very worried Kenyan. I am a very worried Kenyan and a very worried, worried leader wa hii nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu ukiangalia kama information ambayo imekuwa released hapa, I think it was last week by the Central Bank of Kenya. Na ukiangalia takwimu zingine ambazo sio zangu ziko katika websites za serikali, it is apparent that in the last 8 months alone, the government of Kenya borrowed 1 trillion Kenya shillings. 8 months alone. And I've been talking about this issue about debts. Sio kana kwamba sina mambo mengi naweza ongea. It is because there is no critical issue in our country today like the appetite for debt and the profligate borrowing ya pesa ambayo Wakenya sana sana hawaioni. Our country, as we talk today, is borrowing between 3.5 billion to 4 billion shillings every single day, including weekends, hata kesho Sunday. Ya kwamba Kenya inakopa 3.5 billion to 4 billion shillings every day, including weekends. And therefore, every hour, we are borrowing over 150, around 150 million Kenya shillings every hour. Kama hapa tumekaa masaa 4, Kenya imekopa 600 million. Kama tumekaa hapa. They sound just like figures, but these are not just figures. It is about the foundation of our country. Mwai Kibaki katika miaka yake yote 10 alikopa only 1.2 trillion shillings. Na ndio ilijenga Thika Highway, ikaweka maboma mingi stima na ikaweka mambo ya maji na maendeleo yote ambayo tuliona. The money President Kibaki borrowed in 10 years, Kenya is borrowing in less than a year. Na ya kuhuzunisha ni hii. Ukiangalia the same government figures in the month of August, the collections, ile tunaita ordinary revenue ya kodi ambayo Kenya ilirokota in one month was 157 billion shillings. Lakini pesa serikali ilienda kulipa interest rate ya madeni ilikuwa 120 billion shillings, meaning 76% of our revenue inaenda katika madeni. Katika miezi mbili financial year ya July na August, ile pesa ya Kenya ilichukua kama ordinary revenue, I think it was around 380 or so, 320 something or so. The government, in terms of paying debt mpaka principal, tulilipa pesa zaidi ya ile tuliokota. You know what I'm trying to say? That is an enough reason for anyone in government now that continuing to borrowing ama kuendelea na kukopa pesa vile tunakopa, tutaweka hii nchi yetu katika shimo. Na juzi naona watu wa National Treasury wakisema, "Oh, tuna manage debt ya Kenya." Vile inafanyika ni hivi: ile madeni ya Kenya ya kitambo, badala ya kulipa, tunachukua ingine ya gharama ya juu kulipa ile tunafaa kulipa leo. Na hiyo deni sijaweka kwa hii, nimesema hiyo iko kando, inaitwa refinancing. Refinancing means like there was an Eurobond ambayo ilikuwa ilipwe 2028. Serikali inachukua mkopo ingine ambayo iko na higher interest rate ilipe ile mkopo ya hiyo wakati. Na njĩra nguhĩ, ũrĩa ndĩrageria kuga, bũrũri wa Kenya twaga gũcenjeria gacĩra nĩ tũkũingĩra irima. Ndaingĩrirwo nĩ bũrũri ta Sri Lanka, ta bũrũri ta Zambia na mabũrũri mangĩ tuonete makĩingĩra.